Baada ya mpango wa Linda Mama kutupiliwa mbali na serikali mapema mwaka huu, sasa mpango huo unatarajiwa kurejea ila ukiwa umeboreshwa zaidi. Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni amewahakikishia Wakenya kurejeshwa kwa mpango huo wa Linda Mama ambao umekuwa ukimsaidia mama na mtoto wakati wa kujifungua.
So all the mothers should be at ease because it is coming back bigger and better. Why bigger and better? They are not going to be buying some of the commodities they used to buy in terms of jik, cotton wool, and many other things that they used to buy. They simply need to present themselves and deliver.
Kulingana na katibu huyo, mpango wa Linda Mama utakuwa ndani ya bima mpya ya afya ya jamii SHIF, ambapo ameweka wazi kuwa bima ya afya ya NHIF itaendelea kutumika hadi SHIF itakapozinduliwa rasmi. Amewahimiza Wakenya kujisajili katika bima mpya ya SHIF kwani bima ya NHIF itasitishwa punde tu ile ya SHIF itakapozinduliwa.
If you have the card for NHIF, please continue using it and continue contributing for it. However, it is important that we register for social health insurance. In readiness for rollout, Linda Mama program is going to be part and parcel of the new program.
Uzinduzi wa SHIF ukiafikiwa, kina mama watanufaika na ada zilizoboreshwa, baadhi ya ada hizi zikiwa kama vile kujifungua kwa njia ya kawaida kutalipwa shilingi 11,000 kutoka 4,000 na kiwango cha kujifungua kwa njia ya upasuaji kimeongezwa kutoka shilingi 17,000 hadi shilingi 32,000.
It is also going to cater for prenatal, antenatal, baby care, and even postnatal, should there be anything that has happened.
Immaculate Karimi, Undugu TV.